Basi kama kawa wanakuambia ulipo tupo, bado tuko na jamaa anaitwa Isaac Move Big Supplier. Ni kutoka ndani ya pande zile za Mbeya na tuwakilisha vyema zaidi. Tuendelee kuona kinachoendelea kujiri na burudani zipo kama zote na mambo ni mwake mwake babake. Wacha tuangalie kile kinachoendelea kujiri kama kawaida yetu.
Ukianzisha unamaliza.
Jamani, muuzaji wa movies aina zote kutoka pande hizo anatuwakilisha vyema bila shida yoyote. Na kama tuko tunaendelea kufuatilia hii, huenda tukapata majibu ya kutosha. Kama unapatikana pande za Mbeya, basi tembelea kwa ujamaa, utafanikiwa kuweza kuyajua hayo bila shida yoyote.
Nikisema
Lakini jamaa pia ni muuzaji wa season za aina mbalimbali na miendelezo huwa inatoka siku ya Jumatatu na Jumatano. Utakuwa unaendelea kuenjoy kinoma utakapokuwa unazidi kuwa sambamba na bwana Isaac Move Bank Supplier.
fall in love with you. Yale umetenda kwangu yamefanya ni fall in love with you. Yesu wangu,
Basi twende sawa ili uendelee kuwa bora. Wanapatikana pande hizo, wanauza vifaa vya umeme, vya simu na vya kompyuta kwa bei nzuri na bila shida yoyote.
leo msaada ni wewe. Yesu wangu,
Lakini bila kusahau hao jamaa wauzaji wa mouse, wanauza VGA, wanauza USB, wanauza earphone, wanauza na betri original kabisa. Lakini bila kusahau unaweza kupata kununua culture kwa bei nzuri bila shida yoyote kupitia wajamaa. Wanapatikana pande za Teku kule, jirani kabisa na kanisa kuu la Uwata.
mwanaume mteule, wewe ni pendo, umenifundisha pendo nilijue. Wewe ni mwanaume mteule, yeah. Umenifundisha pendo nilijue, yeah.
Basi twende sawa ili mambo yawe mazuri. Na wanapatikana kwa mawasiliano yafuatayo ambao unaweza kupata masaa 24. Wanapatikana kwa njia ya WhatsApp pia, wako online masaa 24 pia.
Upendo wako hauelezeki. Oh,
Lakini unaweza kuwapigia simu katika simu ya kawaida, namba zao ndio hizo hapo na wakawapata. Wacha nikukaribishe kwenye jambo langu mahususi kabisa ambalo limenikaribisha leo. Siala. Karudi kwenye gari lake. Mtoto kama huyu sasa hivi anacheza mpira usiku wa manane. Katokea wapi? Mbona babalaya? Hey, upande mmoja mtoto kaoza. We! Alipagawa. Anakuja kufumbua jicho. Ni kwamba yule mtoto pale mbele ya muoni. Kapotea kimuujiza. Yuko wapi? Mpira ukatupwa, unakuja kule kule kwenye gari lake. Huo hapo. Maria anaona leo mbona mtihani huu. Mambo aliyokuwa akiyasoma katika zile aya pamoja na vitabu vya Qur'ani yanahusu makatazo ya kumtumikia shetani, ndio mambo yanaanza kumtokea kwenye maisha yake. Aelewe anafanyaje ese. Hey, mama zombie. Toba. Mpira mama naona tunaenda juu na rudi chini. Anayedundisha muoni sura. Leo mbona hatari? Hey, wameinuka watu wawili wameoza. Balaa tupu. Upande wa pili kwa Adam alisikia kama vyombo vimedondoka. Hey, kama kuna mtu anapita nduki. Alipogeuka akamgundua ni yule jamaa aliyekuwa anamuona na kati ya majani kule kwenye kaburi. Anamjua yule. Sasa kwa nini alikuja nyumbani kwake? Alafu amekuja kiwizi. Hatimaye asubuhi kumekucha.
Kena tolong Maria malam tadi.
Mimi nakushukuru sana kwa kumsaidia Maria jana usiku Fazil. Umemtengenezea gari na umempatia lift mpaka nyumbani.
Sis, kebetulan
Usitaje. Imetokea kwa sababu mimi nilikuwa napita.
tu tak tahulah apa jadi.
Kama nisingekuwa pale, na imani hali ingekuwa mbaya.
You tahu kan
Unajua mimi nakujali, si ndio?
macam ni.
Keadaan apa?
Wewe unaongea habari gani? Kwani mimi na tatizo?
Aku minta maaf lah kalau aku susahkan orang.
Nisameheni sana kama niliwapa shida. Binti alisaidiwa na huyu jamaa anaitwa Fazil.
Dia dah bincang dengan Maria pasal anak kahwin dengan dia.
Usijali, mimi nishamwambia kwamba nataka nimuoe.
Dia.
Aku faham.
Naweza nikamaliza naye. Ambaye nimekuelewa.
Bukan masanya.
Lakini naona kama sio muda sahihi huu.
Kalau bukan sekarang, sis.
Sasa je, mimi nitasubiri kwa muda gani? Tunarudi kwa Bwana Adam. Moja kati ya kitu ambacho kwenye maisha yake waga hawezi kusahau ni ile ajali iliyompata akampoteza mkewe ambaye ni Zuleha. Na hii ndio sehemu ambako mkewe alidondokea na alikatia mpaka roho ile siku.
Zulaikha. Zulaikha.
Jamaa alianza kuhisi kama mambo yako kweli.
Zulaikha!
Zuleha!
Zulaikha!
Zuleha!
Zulaikha!
Kumbuka mkewe ashafariki dunia.
Zulaikha.
Zuleha. Kwa mbali alianza kuisikia sauti ya mtu analia. Analia wapi? Anageuka anamuona mtu amesimama hapa. Nguo yake imejaa damu na sauti ya kilia ni kama inafanana kabisa na mkewe. Polepole bwana anasogea ili kuangalia huyu anayelia hapa ni mkewe au vipi? Ni kweli ni yeye mwenyewe. Ambia Zuleha,
Terimalah kekecewaan tu.
unatakiwa ukubali ukweli.
Hati yang redha
Na mwisho wa siku mimi nitakuwa na amani na nafsi yangu.
gantikan keadaan
Kwa sababu mwisho wa siku Mwenyezi Mungu atakupa wakati mgumu
perkara-perkara yang
ukishindwa kuukubali ukweli.
ke.
Utabadilika na kuwa kitu kingine tofauti na ubinadamu wa sasa. Kwa hiyo nakuomba, yani leo ni kwamba nafsi ya mke wake imemtembelea Bwana na mshauri abadilike. Yani asiendelee kukaa na kuweka visasi.
Itu mah.
Anasema kwa sababu Mwenyezi Mungu pekee ndio anayefahamu kila kitu kuliko wewe. Sasa ukitaka kutengeneza visasi utakuwa unaharibu.
Abang rindukan Zulaikha.
Anasema lakini unajua nakumisi.
Berapa ramai manusia yang mula mencintai syurga.
Ambao najua binadamu wengi wana upendo na vitu vichafu,
Rindu untuk bertemu kepada Allah sebab
na binadamu wengine wanatamani wapendwe na Mwenyezi Mungu kwa sababu ya mateso wanayopata shida katika dunia hii.
Zulaikha.
Lakini nakumisi Zuleha.
Amir pun rindukan Zulaikha.
Hata Amili pia nakumisi pia. Jamani shtuka, ilikuwa ni njozi, lakini ile ni njozi ambayo ina maana kubwa sana.
Kenapa, Mai?
Atuk datang.
Tazo nini Amil? Ambia babu amekuja.
Jom.
Hebu njoo.
Ayah pun kenapa? Tak.
Baba, kwa nini umekuja?
Ayah tahu kamu ada kat rumah.
Kwa sababu nilijua utakuwa nyumbani tu.
Tak lama ayah kat sini.
Ila siwezi kukaa muda mrefu sana. Nitakaa siku kadhaa tu.
Oh.
Apa?
Wewe je?
Bila ya?
Ambia mimi niko sawa.
Kebetulan si Amir ni di sekolah. Sekolah aku
Amili anakwenda shuleni.
makan.
Kwa hiyo waga anapumzika siku za kawaida.
Mak kamu yang suruh ayah datang.
Kiukweli mamako Amenituma nije nikutembelee.
Sangat sebab
Mama yako ni mtu mwenye wasiwasi sana hivi karibuni.
Yang bukan.
Anasema amekuwa akiota ndoto nyingi, katika zile ndoto anakuona wewe. Aina gani ya ndoto kuhusu mimi?
Adam tak ada apa-apa.
Mimi niko sawa tu baba. Una hakika kweli wewe?
Tak ada apa-apa.
Kweli una hakika hauna tatizo lolote?
Ah, ya.
Itakuwaje kama nini baba?
Masuk bilik.
Hebu njoo nikupeleke kwenye chumba chako cha kupumzika. Wanasema utu uzima ni dawa. Kwa hiyo sometimes ukiona mtu mzima anazungumza kitu jua na maana yake. Maria leo yuko ana swali hapa. Hajamaliza wakati ana swali, mlango unafunguliwa na mtu asiyeonekana kwa macho ya kawaida. Umeona balaa hilo? Yaani mlango unafunguka afu kiangalia naye fungua mlango umuoni, ni hewa. Hapo unajikuta unamtaja bibi yako jina la Marcela wakati kwenye utani ukucheza, kwenye udogo ukucheza naye. Anashangaa kuna kiti cha kunesa hapa kinanesa peke yake. Kama kuna mtu kakalia lakini hamuoni mtu. Hapo ndo patamu kweli kweli. Sasa ni majaribu ya Mwenyezi Mungu anavyokupa majaribu mazito. Na mama alikuwa na swali, akajikuta amesahau swala. Sasa baada ya kuona ile mabaraka ama kaka kitandani. Na hapo ndo shetani ndo anavyopapenda. Anakuja kukutibua unavyosali na kumtumikia Mungu. Kwa hiyo inamaanisha pale bibie kama angekuwa ameendelea na kusali haya mambo yasingetokea. Lakini kwa sababu ameingia na hofu wakati wa swala, tayari balaa limeanza. Amekimbilia kwenye kitanda. Mikono yake anajikuta ina damu. Anabakia kulia tu. Kuna mtu na mapembe kamuona hapo. Mama we! Hao walisikia huku. Mama yake wakufikia. Katoka kaelekea kwenye chumba cha Maria.
Maria?
Maria? Msaafu uko hapa. Alikuwa na swali kaufunika msaafu. Mama alishtuka. Anacheki. Kuna mtu kakaa hivi. Maria amekuwa kama maji ya mchele.
Assalamualaikum Imam.
Imani iwe na wewe.
Ah.
Ah, ndio.
Habis sekarang macam mana Imam? Kalau boleh.
Kuna basi kama kawa wanakuambia ulipo tupo bado tuko na jamaa anaitwa Isaac Move Big Supplier. Ni kutoka ndani ya pande zile za Mbeya na tuwakilisha vyema zaidi. Tuendelee kuona kinachoendelea kujiri na burudani zipo kama zote na mambo ni mwake mwake babake. Wacha tuangalie kile kinachoendelea kujiri kama kawaida yetu.
Ukianzisha unamaliza.
Jamani, muuzaji wa movies aina zote kutoka pande hizo anatuwakilisha vyema bila shida yoyote. Na kama tuko tunaendelea kufuatilia hii, huenda tukapata majibu ya kutosha. Kama unapatikana pande za Mbeya, basi tembelea kwa ujamaa, utafanikiwa kuweza kuyajua hayo bila shida yoyote. Lakini jamaa pia ni muuzaji wa season za aina mbalimbali na maendelezo huwa inatoka siku ya Jumatatu na Jumatano. Utakuwa unaendelea kuenjoy kinoma utakapokuwa unazidi kuwa sambamba na bwana Isaac Move Bank Supplier.
Fall in love with you. Yale umetenda kwangu yamefanya ni fall in love with you. Yesu wangu.
Basi twende sawa ili uendelee kuwa bora. Wanapatikana pande hizo, wanauza vifaa vya umeme, vya simu na vya kompyuta kwa bei nzuri na bila shida yoyote.
Leo msaada ni wewe. Yesu wangu.
Lakini bila kusahau hao jamaa wauzaji wa mouse wanauza VGA, wanauza USB, wanauza earphone, wanauza na betri original kabisa. Lakini bila kusahau unaweza kupata kununua culture kwa bei nzuri bila shida yoyote kupitia wajamaa. Wanapatikana pande za Teku kule, jirani kabisa na kanisa kuu la Uwata.
Mwanaume mteule, wewe ni pendo, umenifundisha pendo nilijue. Wewe ni mwanaume mteule, yeah. Umenifundisha pendo nilijue, yeah.
Basi twende sawa ili mambo yawe mazuri. Na wanapatikana kwa mawasiliano yafuatayo ambao unaweza kuwapata masaa 24. Wanapatikana kwa njia ya WhatsApp pia, wako online masaa 24 pia.
Upendo wako hauelezeki. Oh,
Lakini unaweza kuwapigia simu katika simu ya kawaida, namba zao ndio hizo hapo na wakawapata. Wacha nikukaribishe kwenye jambo langu mahususi kabisa ambalo limenikaribisha leo.